Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa mbali Mwenyezi Mungu awarejeze salama, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, walioana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wenye kuregeana, wenye kufanya kheri yoyote Mwenyezi Mungu atakabalie kheri zao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin ya rabbal alamin. Leo darasa yetu tumepanga tuzungumzie maudhui kuhusu Lailatun Nisfu min Shaaban. Lailatun Nisfu min Shaaban, hunu ni usiku wa nusu ya Shaabani, yani mwezi 14 kupambaukiwa mwezi 15 ya mwezi wa Shaabani. Shaabani ni mwezi ambao kwamba umekuya kuelezea fadhila zake katika hadithi tofauti tofauti zilopokewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam za kuelezea umuhimu wa Shaaban. Shaaban ni neno la Kiarabu, wenyewe watuambia umeitwa Shaaban kwa sababu ya hii ni maelezo waelezea kwamba umeitwa mwezi kama hunu Shaaban litashaubi nnas, kwa kugawanyika wale watu na kuingia mapangoni katika kutafuta maji. Wakati wa kiangazi mai ilikuwa hakuna, sasa kanu yatashaabuna fil kuhuf, walikiingia mapangoni kutafuta maji. Ikafiki wakati kama hunu ni wakati wa kiangazi, ndo wakaita Shaaban. Na Ramadhan lishiddati ramdha, jua lilikuwa kali mpaka ikawa ardhi ya choma, ndo kaitwa mwezi wa Ramadhan, mwezi wa ardhi kushika moto. Na wengine wakatuambia imeitwa Ramadhani liannahu turmidhu dhunub, huchoma madhambi. Shaabani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuulizwa, kwa nini wewe wafunga mwezi kama hunu? Akasema, dhalika shahrun yaghfulu fihi nnas baina Rajab wa Ramadhan, hunu ni mwezi watu wengi wa usahau, na mwezi kama hunu uko baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani. Na hapa tutapata kuwa maelezo ni kwamba watu walikifunga Rajab, walikifunga na Ramadhani, lakini Shaabani walikuwa hawaifungi. Yani walikiadhimisha mwezi wa Rajabu kwa kuufunga na wakiadhimisha mwezi wa Ramadhani kwa kuufunga, lakini Shaabani walikuwa hawaifungi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza kuifunga. Alipoulizwa akaeleza sababu kuwa sababu ya mimi kuufunga mwezi kama hunu Watu wengi husahau kuwa huu mwezi nao pia yapendeza, yatakiwa mtu ajishughulishe na swaumu. Dhaka shahrun yaghfulu fihi nnas, huo ni mwezi watu wengi husahau. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelezea katika hadithi nyingine sababu na malengo ya kufunga katika mwezi kama hunu. Akatwambia kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba turfa'ul a'mal, amali huinuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali kuinuliwa kuna sampuli tofauti tofauti. Kuna kuinuliwa amali katika kila siku, alfajiri na alasiri. Kuna malaika ambao kwamba wao hushuka alfajiri wakawapokea wale malaika walokesha, wao wakapanda na zile amali walizofanya waja. Kuna na malaika hupanda na amali baada ya swala alasiri, wakaja wale walotoka alfajiri wakaja wakawashikilia hawa. Yataakabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahar. Hii ni raf'un yaumi. Kisha kuna kuinuliwa amali kwa kila wiki, na ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu siri na sababu ya kufunga siku ya Alhamisi, akasema hiyo ni siku ambayo kwamba amal huaridhiwa, huoneshwa kwa Mwenyezi Mungu, na mimi napenda amali zangu zioneshwe na hali ikiwa mimi nimefunga. Kisha kuna kunyanyuliwa amal kwa mwaka, nao huwa katika mwezi wa Shaaban. Kila mwaka ikifika Shaabani huinuliwa takriri, ile ripoti ya mwaka mzima katika Shaabani, amali za kila mja alofanya katika mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo Shaaban wenyewe una fadhila, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga mpaka akaonekana kuwa hali, na alikila mpaka akaonekana kuwa hafungi, namna alivyokuwa akiutukuza mwezi kama hunu. Lakini mwezi kama hunu kuna usiku ambao kwamba waitwa Lailatun Nisfi min Shaaban, usiku wakati wa Shaaban. Usiku kama hunu wanazuoni wana maelezo tofauti tofauti kuelezea usiku kama hunu, na mimi nitajaribu kuelezea maelezo kupitia kwa madhhabi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, yani kuanzia Imamu Abi Hanifa wanazungumziaje usiku kama hunu, madhhabi ya Imam Malik wanazungumziaje usiku kama hunu, madhhabi ya Imam Shafi'i wanazungumziaje usiku kama hunu, na madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihim wanazungumziaje usiku kama hunu. Kadhalika tutazungumzia usiku kama huo una fadhila gani na kuna mambo gani yapatikana. Kadhalika ni watu gani ambao kwamba wanakosa zile opportunity, faida na nafahati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka katika masiku tofauti tofauti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Tirmidhi atuambia, ala inna fi ayami dahrikum lanafahat, jueni katika masiku ya mwaka wenu kuna zipawa Mwenyezi Mungu huzigawanya tofauti tofauti. Ala fata'arradhu laha, litakiwalo ni mimi na wewe kutafuta hizi opportunity, sikuwa zagawanywa tu aliyoko kwenye kijiwe, aliyokuwa maskani, aliyokuwa kwenye disco, aliyokuwa barabarani tu humeiketia, alokuwa hufanya jambo ambalo kwamba halimridhishi Mwenyezi Mungu atazipata. La, ala fata'arradhu laha, zisababishieni hizi zipawa, yani tafuteni mambo ya kusababisha kupata hizi nafaha. Nafha ni kipawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ana zipawa zake, na hii ni hikma yake yeye Mwenyezi Mungu. Haulizwi kwa nini wala kwa sababu gani. Ni yeye hukifadhilisha akitakacho na akamfadhilisha amtakaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba malaika na akawatofautisha hawa malaika wakawa wana daraja tofauti tofauti. Akajalia bora wao ni Jibril, na sababu ya kuwa ni mbora kwa sababu ndo alikuwa akitumikia utumwa bora zaidi katika utumwa wote, yani yeye alikuwa akishughulikia na mitumi. Kisha akaumba jamadat, vitu ambavyo kwamba havina roho ya kuonekana kama tunavyojua sisi kwamba havina roho ya kuonekana, ingawa kila kitu kina roho kwa namna alivyokiweka yeye Mwenyezi Mungu roho. Akaumba miti, lakini hii miti pia kuna miti ikafadhilishwa ikapata ubora, kama kile kitende kilokumbatiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akakikhiarisha ima kinyamae au abaki iwe ni mtende, ni mimbari yake hapa duniani, lakini yaishe maisha ya duniani, au asubiri na atakuwa ni mtende wake yeye siku ya Kiyama peponi. Hadithi iko sahihi. Kigogo kama kile chikanyamaza. Kwa hiyo mti kama hunu urongo watafautiana na miti mingine yoyote. Kadhalika alhajarul aswad ni jiwe kama majiwe kwa min nisba kwamba ni jiwe, lakini huwezi kusema jiwe hajarul aswad ni kama jiwe lingine. Na ndipo Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah alipolibusu hajarul aswad alisema maneno kama haya: a'lamu annaka hajarun la tadhurru wala tanfa, mimi najua kwa wewe ni jiwe, huna manufaa yoyote, humdhuru yoyote wala humnufaishi yoyote. Walaula annani, lau sikuwa mimi, raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, lau mimi sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikubusu na mimi hata singekubusu kamwe, jiwe tu wewe. Lakini ikawa Saidina Ali bin Abi Talib babu madinatul ilmi akamwambia, ya Umar, bal innahu tanfa yanfa, ingawa waliona ni jiwe lakini lina manufaa jiwe kama hilo. Kamwambia lina manufaa gani jiwe hili? Akamwambia, awama sami'ta rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, wewe hukumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akinena kuwa litamshuhudilia siku ya Kiyama kwa kila ule alolibusu? Umeona li kwamba lina manufaa yoyote ule ambaye kwamba atakuwa amelibusu, basi litakwenda kumshuhudilia siku ya Kiyama kunena, ya Rabbi, fulani alitoka mahala fulani mpaka mahala fulani akaja na akanibusu. Kwa hiyo likawa jiwe kama hili ni jiwe, lakini la tofautiana na majiwe mengine, ni hajar lakini si kama hajar. Kadhalika akaumba masiku, akajalia masiku kama haya yatafautiana. Siku ya Ijumaa si kama siku nyingine. Siku ya Ijumaa kuna saa haipatikani katika siku nyingine. Ni yeye mwenyewe ameihusisha siku ya Ijumaa, wa ila masani yale yale, lakini kukawa kuna kitu, na ndiyo siku ambayo kwamba walitahidi umma waliokuwa kabla yetu sisi, wakadhania ni Jumamosi wakaikosa, wengine wakadhania ni Jumapili wakaikosa. Mwenyezi Mungu akawa ameifita siku kama hini, kila mmoja katika vitabu vyake ajua kuna siku Mwenyezi Mungu ameitukuza, lakini ni siku gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwatongoe kuweza kuielewa siku kama hini mpaka alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akaoneshwa kwamba siku kama hiyo ni siku ya Ijumaa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia bora wa siku ambayo kwamba imetokewa na jua ni siku ya Ijumaa. Kadhalika akaumba na miezi, akajalia katika hii miezi minha arba'atun hurum, katika miezi kama hii kuna miezi minne mitakatifu. Na pengine mtu aweza kuuliza suala, miezi minne kama hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea, akatwambia thalathatun sardun wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko kivyake, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Hii ni miezi mitatu imefuatana, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii ni yaitwa ashhurul hurum. Na mmoja ulikuwa peke yake ni mwezi wa Rajab. Hii ni miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza mpaka ndani ya Qur'ani. Mbona Ramadhani haumo katika miezi mitakatifu? Ramadhani ulikuwa ni mtakatifu kabla miezi hini. Ramadhani ni mwezi mtukufu kabla miezi kama hini. Kwa hiyo Ramadhani kifadhila huishinda hii miezi minne hini ambayo kwamba ashhurul hurum. Ndio yeye akatwambia sayyidu shuhur shahr Ramadhan, bora bwana wa miezi ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hata miezi ikajaliwa ina tofauti tofauti. Yule anayesema bwana hakuna tofauti katika vitu haelewi Uislamu. Akaumba na watu, akajalia pia watu mitume ni bora kushinda wengine, na hao mitume akatwambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, mitume pia na wao wako na gredi tofauti tofauti. Akajalia bora wa mitume wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na katika siku kuna saa huwa ni bora zaidi kuliko saa nyingine, kama saa kabla salati alfajr bilitlaqi, hii ni saa bora kushinda saa nyingine zozote, na ndiyo saa alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika kuna na masiku yametaguliwa yakawa ni bora kuliko masiku mengine, kama tutakavyokuja kuelezea katika hadithi ambazo kwamba zimepokewa na wapokeaji tofauti tofauti. Masiku kama hayo kuwa Mwenyezi Mungu ameyafadhilisha. Kwa nini ayafadhilishe? Siri ya ijuao ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni juu yake yeye kutagua hichi akitukuze kwa jambo hili na hichi akitukuze kwa jambo hili, ili sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupate fadhila kwa kila msimu, tuwe tuna msimu mtukufu, katika kila siku kuna saa tukufu, katika kila mwezi kuna mwezi mtukufu. Namna hiyo utaona mfano siku ya Ijumaa ni siku tukufu, lakini tumekatazwa siku ya Ijumaa kuihusisha kwa kufunga na kuinuka usiku wake, yani usiku wa jana wa kuinukia leo. Mtume swalla sallam amekataza mtu kufanya awe hatoabudu Mwenyezi Mungu ila usiku wa Ijumaa tu, haitakiwi. Na hatofunga ila Ijumaa peke yake, haitakiwi. Na kufunga Ijumaa mosi peke yake haitakiwi. Hizi siku mbili kuzihusisha peke yake peke yake haifai katika sharia, ila ikiwa utafunga ni kwa jambo, hufungi. Kuna tofauti hapa, lazima tufahamiane. Kuna kufunga kwa ajili ya Ijumaa haifai, lakini mimi nafunga leo imeafiki ni Arafa, sawa. Nafunga leo imefiki ni Tasua, sawa. Nafunga mimi nina nadhiri, sawa. Nafunga mimi nina deni, sawa. Lakini mimi naifunga kama Ijumaa. Kwa nini wafunga? Ah, leo ni Ijumaa, mimi nataka kufunga Ijumaa. La, umekatazwa. Takuuliza, umefunga jana Alhamisi? La. Wataka kufunga kesho Jumamosi? La. Fungua, hufai kuendelea na swaumu. Kadhalika yaumu sabt, hufai kuihusisha peke yake kwa saumu, ila ufunge Ijumaa au ufunge Jumamosi na Jumapili. Na hapa kuna masala tuliwahi siku moja kuyazungumza hapa hapa msikitini, yakaleta tofauti na tashwishi, kutofahamiana.
Maana ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzikataza hizi siku mbili, Ijumaa peke yake, Jumamosi peke yake. Tukaelezea, je, mtu akafunga Jumapili peke yake? Hakukataza Mtume? Sema amekhalifu sunna. Kukhalifu sunna, wajua watu hawafahamu wengine maana ya kukhalifu sunna. Kukhalifu sunna ni kwamba Mtume amekwambia funga siku fulani, wewe ukakataa ukanena mimi nitafunga siku fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja akatuambia sisi fungeni Jumatatu. Tunataka tufahamu kwanza hii saumu ya Jumatatu. Mtume hakuna hadithi Mtume amesema funga Jumatatu. Mtume alikifunga. Lakini Mtume hakukwambia funga Jumatatu. Tunataka tufahamu nasi iliyokuja, suila an yaumi lithnaini, ma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sumu yauma lithnaini fa innahu yawmun wulidtu fihi. La, suila an yaumi lithnaini, Mtume aliulizwa kwa nini wafunga Jumatatu? Akasema dhaka yaumun wulidtu fihi, Jumatatu mimi ndio siku nilozaliwa. Sasa ikiwa mimi Jumatatu mmezaliwa, mimi napenda mimi nifunge siku nilozaliwa. Lakini hakutuambia sisi fungeni mimi siku hiyo mmezaliwa, lakini sisi twafaa kufunga kwamba Mtume alifunga. Lakini haimaanishi hufai kufunga siku ingine kwamba Mtume alifunga Jumatatu. Kaida yazungumza katika sharia, takhsis ilokuwa mamnu, takhsis almamnu, yani kuhusisha kulokatazwa. Ni mimi niseme mimi nimetagua nataka kufunga Jumanne, niseme haifai kufunga ila Jumanne. Hapo tutakwambia tupe nas. Lakini la, mimi nimetagua Jumanne, mimi niko free, ndo ofu yangu. Jumapili mimi ndio niko free, ofu yangu. Kwa nini unaambia mimi haifai? Nipe dalili ya kuonesha kwamba haifai kufunga Jumanne, kwa sababu Mtume swalla sallam ameeleza wazi wazi haifai kufunga Ijumaa peke yake, haifai kufunga Jumamosi peke yake. Kwa nini asitutajie Jumapili peke yake? Ni maana yake ni nini? Mimi nitakapokuambia usije kwangu Jumamosi, usije kwangu Ijumaa, tafadhali bwana, kwangu usije Ijumaa na Jumamosi, maana yake nimekwambia nini? Siku ingine waweza kuja. Hili jambo aklian tu, kisha hakuna nasi ya kukataza, hakuna. Sema umekhalifu sunna. Nimekhalifu kivipi? Ni nini maana ya mukhalafa? Nini maana ya mukhalafa? Sema Mtume hakufanya. Hakuna kaida katika sharia ikiwa Mtume hakufanya hufai kufanya, hakuna. Wa ila tungekuwa hatufai kuswali tahajjudi kwa jamaa, tungekuwa hatufai kuhitimisha Qur'ani ndani ya swala kwa jamaa, Mtume hakufanya. Lakini kaida yasema katika sharia, lolote ambalo kwamba halikuja nasi ya kukataza na halitanguani na misingi ya kisharia, wafaa kufanya. Wa ila pia kuweka darasa namna hii ingekuwa haifai. Wa ila system ya university ya sekondari ya pia watu wote warudi wawe kusoma ni misikitini tu. Lakini la, tuangalia, je, yatanguana na misingi ya kisharia tukisoma kwa system ya formula ya sekula, tukawa tutasoma kama wanavyosoma watu wa skuli madrasa, itakuwa yafaa? Tabaan itakuwa yafaa. Je, tukiwa tutasoma kwa kupitia miswahafu au turudi kama wakati wa Mtume swalla sallam, watu wasomeshwe an dhahri lghaibi, kila mmoja hifadhi mwenyewe? La. Kwa hiyo saa ingine hatuangalii nasi, iko nasi imekwambia wewe funga, tuangalie. Nitakwambia wewe siku zote, siku zote mimi hulinena neno hili, ni mtu akwambie, mtu asikuulize wewe kwa nini wafanya kitu fulani, mwambie kwa nini mimi nisifanye kitu fulani, kwa nini mimi nisifanye kitu fulani, nipe ushahidi ya kuwa mimi sifai kulifanya hili. Kwa sababu kaida ni kila kitu chafaa, ila ikiwa kuna nasi ya kuonesha kuwa haifai. Huwezi kunambia mimi wewe kwa nini wafanya kazi usiku. Mimi nitakuuliza wewe kwa nini nisifanye kazi usiku, nipe nasi ya kuonesha kuwa kufanya kazi usiku haifai. Au mathalan mimi niseme mimi nitafungua mahala pa kusomesha watu kuanzia saa 6 ya usiku, naambia Mtume lakini hakusomesha. Nitakwambia alikataza mtu asisomeshe time kama hiyo.
Kwa sababu hajasema musisomeshe wakati fulani. Kwa hiyo ni mimi nitaangalia munasaba wangu mimi na muktadha alhal kwangu naweza kusomesha wakati gani. Wewe niletee dalili, niambie hufai kusomesha wakati kama hunu, au hufai kusomesha somo kama hili. Usiniulize, lakini nipe dalili ya kuwa yafaa kusomesha ilmu al-arudh, elimu ya kujua kuandika shairi. Ni elimu husomeshwa ndani ya madrasa za kidini, namna ya kutunga mashairi, kujua mashairi haya ni bahari gani. Utaniambia mimi elimu kama hiyo mtume hakusomesha, lakini nitakwambia nipe dalili ya kuwa mtume amekataza elimu kama hii ni kusomeshwa. Si mimi nikupe dalili ya kuwa mtume amesema someshani. Madamu hakuna dalili ya kukatazwa, ni alama ya kuwa ni dalili. Wasakata an ashiyaa rahmatan lakum. Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba, Mwenyezi Mungu amenyamaza baadhi ya mambo hakuelezea, ni kuwasikitikia nyinyi wenyewe mtumie akili. Ghaira nisyanin anha, sikuwa ameyasahau. Fala tabhathu anha, musiyapekue pekue, mutakwenda kujifikisha mahala musiweze tena. Ye leo kila kitu imekuwa mtu haswa asosoma ndo ana tabu kuja tu yeye kukwambia lakini mtume hakufanya. Hakuna dalili ya kuwa mtume ikiwa hakufanya haifai kufanywa. Jamanini, lazima tufahamu hakuna dalili ikiwa kwamba dalili yasema mtume ikiwa hakufanya ni maana haifai kabisa kufanywa. Wa ila tusiweke nyumba za mayatima. Mtume hakuweka nyumba ya mayatima. Mimi mtu anitaie tu nyumba moja ilikuwa imewekwa na mtume ya mayatima. Lakini sasa mtume ametuhimiza kuangalia mayatima, hakutuambia wekeni nyumba. Angetuambia wekeni nyumba ya mayatima. Lakini sasa kutuambia mtume hakuweka bwana, haifai. Tutakwambia tupe dalili ya kuwa mtume amekataza. Muhimu sisi tunataka dalili ya kukataza, hatutaki dalili ya kufanya. Kwa hiyo moya katika masiku ambayo kwamba ni matukufu, namuona Ustadh Abdullah pale ameisita, sikumuona mwanzo. Utamani nimshike mateka, lakini kila akia hunikimbia. Ustadh Abdullah, siku nyingine ni leo ulishike wewe darasa. Mmoja katika masiku ambayo kwamba ni matukufu ni huu siku ambao kwamba wa 14 katika Shaaban. Jamhuri ya wanazuoni, na hapa ningependa kuelezea nini maana ya kilma cha jamhuri. Yajulikana kwamba madhehebu yanayojulikana ni madhehebu ya Imamu Abi Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Haya ni madhehebu mane. Haimaanishi kuwa asokuwa kwenye madhehebu haya si Muislamu, la. Na pia nataka ieleweke, si maana tukinena madhehebu ya imamu fulani tumenena sasa mtume alikuwa madhehebu gani? Manake kuna sengine mtu kuuliza, je, mtume alikuwa madhehebu gani? Madhhab ni masdar hini, yani ni namna ya yeye kufahamu nususi. Abi Hanifa amefahamu vipi nasi ya Qur'ani na nasi ya hadithi? Ndo tukasema hii ndiyo namna aliyokwenda Abi Hanifa katika kufanya jambo fulani kwa mujibu wa kufahamu kwake katika nasi ya hadithi na nasi ya Qur'ani. Kwa hiyo na wale wanafunzi wakawa wamefuata ule ufahamu wa shekhe lao, ndo tukasema haya ndiyo madhehebu, yani hii ndiyo ndiye alofuatilia. Ni kama kwa lugha ya sasa useme mfumo wa chama fulani ni kadhaa, yani namna yao ya kusambaza siasa ni mfumo kadhaa, wenye kutumia senti, wenye kutumia mbati, au sio? Si kila mwana mfumo wake. Kuna mfumo wa kuwashawishi watu kwa propaganda, tutawafanyia, tutawafanyia, na siku zote sisi hatufungukwi mato, huahidiwa kila nyaka na ubaki atatufanyia ule ule atatufanyia, apatao hafanyi, na lilofanywa huliharibu. Sasa ndio ukaambiwa hunu ndio mfumo wao, alofahamu fulani akafahamu hichi ni kadhaa na kadhaa, lakini hakuna hata mmoja katika wao waliosema la, hakuna ruhusa ya mtu kwenda kwa nidhamu nyingine, la. Na dalili tuliwahi kuitoa hapa ya kisa wakati wa Imam Malik, Imam Malik ni shekhe lake Imam Shafi, na Imam Malik aliwahi kusoma kwa Abi Hanifa. Hawa utaona wote kila mmoja amesoma kwa mwendani wake. Yani Imam Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa Imam Shafi, Imam Shafi ni mwanafunzi wa Imam Malik, Imam Malik ni mwanafunzi wa Abi Hanifa. Kwa hiyo utauliza, lakini kwa nini sasa wote wasiwe Hanafi? La, kwa sababu kila mmoja kisha alifahamu nusus kwa namna mwendani wake amempa nafasi, na hii ndio utaona umuhimu na upanufu wa maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mimi ninapoyaelezea huyu yuwafahamu hivi na huyu yuwafahamu hivi, na dalili wewe angalia, hakuna tafsiri moja ya Qur'ani. Kwa nini tulikuwa tunatosheka sisi na tafsiri moja? Lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu humfahamisha kwa namna ya nguvu yake ya kushikamana na ile Qur'ani. Kiasi cha wewe ushikamanavyo na Qur'ani ndivyo kiasi unachofahamu. Waweza aya wewe ukaifahamu, mwingine akaifahamu maana mapanufu zaidi. Safari moja wakati wa Imam Malik, tumekielezea hichi kisa, lakini nataka kutolea ushahidi katika hili darasa langu. Alikuya mtu akamuelezea, akamwambia, ya Imam, mimi nina kasuku. Huyu kasuku saa zote hunena subhanallah au hunena la ilaha illallah. Nikamuuzia mtu, akanambia huyu kasuku huzungumza, nikamwambia hanyamai. Akinyamaza akinyamaza, mke wangu nimemuata, kwa kukusudia kwamba mimi namuiwa kasuku saa zote, sio hata usikii watu kwambia ha, huyu naye hunena kama kasuku. Maana yake kasuku akinyamaa maana yake nkuwa amelala, au sio? Lakini hata kule usingizini zingine kasuku. Sasa ule bwana amemtukua ule kasuku, menyama hunena, lakini na hunyamaa. Mimi niliona hunena saa zote yani, lakini hunena kisha akanyamaza, hunena kisha akanyamaza. Je, mke wangu ameatika? Imam Malik akamwambia, maadamu ulimwambia kwamba kasuku wako hanyamai na akinyamaa mke wako ameatika, atakuwa ameatika. Imam Shafi huko ni mwanafunzi hapo usoma. Ule bwana akasema, miskini kasuku amenitia hasara, amenisababisha mke wangu atike. Hii ni talaka, yaitwa talaq muallaq. Yatakuja kuelezea masala ya talaka na ndipo karibia tutaingia hapo. Talaq muallaq, yani talaka umeifungamanisha na jambo, tusiingie huko. Ule bwana akawa miskini, amepatikana na huzuni kubwa. Darasa lilipomalizika, Imam Shafi akamwita ule bwana akamwambia, wewe umefahamu nini katika alokuelezea imamu? Akamwambia, nimefahamu kwa mke wangu ameatika. Akamwambia, mimi nakwambia hajaatika. Shekhe unaambia ameatika, wewe mwanafunzi kama mimi wanaambia? Akamwambia, naam, mimi nakwambia hajaatika. Na wewe nenda kamwambie shekhe, mwambie nimeulizia, nimeambiwa kwamba mbona nimeulizia mmeambiwa hajaatika. Fi'lan akenda kwa shekhe lake akamwambia, shekhe, nimeulizia baada ya darasa fulani ameniita akanambia hajaatika mke wangu. Nani amekwambia hayo? Akanambia ni Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Imam Malik akamwita Imam Shafi kwenye darasa akamwambia, mimi jamanini nilitoa hukumu. Angalia watu walivyokuwa na insafu. Sio wewe mwanafunzi umeanza kuwa fidhuli siku hizi, umekuwa hodari, umekuwa na ulimi, umeanza kumea kilimi sasa. Mimi hapa naliulizwa suala kadhaa na kadhaa na kadhaa, nikajibu jawabu kadhaa, lakini hapa Muhammad bin Idris asema hajaatika. Hebu tumsikilize kwa nini hajaatika. Akamwambia, ya Imam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuya kuulizwa na Hindu kwamba kuna watu watatu wataka kumuoa, watu wawili wataka kumuoa. Akaeleza ama Abu Sufyan fasaluk, wa ama Abu Juhaima farajulun la yadha'u asahu an atiqihi walakin ankihi Usama. Zainab alipokuja kumutaka kumuuliza Rasulullah, fulani na fulani ametaka kuja kunioa mimi, sasa niolewe na upi? Mtume swalla sallam akamwambia, hoyo Abu Sufiani mwando cha jinja hakendi ntebe, Bakhili kama nini. Na dalili mke wake Abu Sufiani alikuya akashtakia kwa Mtume swalla sallam, akamwambia ya Rasulullah, Abu Sufiani senti akitia mkono mfukoni kuwe na noti zote, haitaka 50 itaivuta ile ile, haitoki nyingine, hanipi senti za kunitosha. Mtume akamwambia akiweka nguo tukua kikutoshacho wewe na mtoto wako, wewe akivua nguo nyakulie. Ofa hii wanawake nawapa waume zenu, kiwa hawawapi matumizi ya kutosha, wakiweka kipochi shopoa, ukiua pin namba ya M-Pesa toa, sambaza kwako. Ye mwate ubakhili. Na mara nyingi ukiona mtu mbakhili kwa mkewe, kuna kwingine hugemwa. Mara nyingi kuna kwingine hugemwa. Kisha akamwambia amana hoyo mwingine, farajulun la yadhau asahu an atiqihi. Wanazuoni watuambia maana, kuna maana mawili. Maana mamoya ni kwamba ni mtu apenda kuchapa wanawake, saa zote yeye ni mboko. Nyingine atuambia ni kinaya kwamba akipenda kusafiri. Zamani watu wakisafiri walikiweka simbo hapa begani, kisha lile handro lake akilitonga na ile simbo akizuilia, yani hakuna mabegi wala mahambegi. Manake mahambegi tukinena siku hizi sote tumekuwa hubeba hambegi, wanaume hubeba hambegi na wanawake hubeba hambegi. Tumekuwa hakujulikani hambegi ya wanaume wala ya wanawake. Tu utasikia hii ya kiume, na tumekosa ghera. Zingine huambiwa hii ladies, hii ni unisex, sio waitaje unisex, mume hutumia na mke hutumia. Wewe yani kutumia za kike? Lakini Allah, twendeni, wanaume amekuwa na hamu ya kutumia zitu za kike mpaka wametengezewa zitu ati mkike kiume. Sasa nena huyu apenda mno kusafiri, utaweza we kuishi na mume wa safarini saa zote? Na hapa ndipo Mtume pia tuonesha dalili kwamba kabla hujamkubali mume, hakikisha hapendi safari. Sio kesho kisha mkwambia wajua mimi nilikuwa na plani ya kwenda Saudia. Sasa baada ushanioa utaniatana nani? Miaka miwili mimi nketi nikusubirie wewe, mimi miezi miwili kukusubiria. Kuna watu hawawezi kustahimili bwana. Kuna majiko mengine hati kufuka moto, hata kama hakuna makaa ule hufuka tu. Sasa wewe mweke mtu miaka miwili, kubalia nani mapema kabla ya ndoa, kila kitu in details, tena muandikishiane. Ukisafiri mimi naenda jiachisha, siwezi. Maana wengine hawayaolewa moto, hata pokuolewa tena si balaa zaidi. Sasa shahidi ni hapa, Mtume swalla sallam asema la yadhau asahu an atiqi, haondoshi fimbo yake. Ibara ya Mtume sikize vizuri hapa, haondoshi fimbo kwenye nini? Bega. Ni kweli Mtume atasema haondoshi kwamba yule mtu hata akilala hulala na nini? Na fimbo, hata akiingia choni huingia na nini? Na fimbo, hata akiswali huswali na nini? La, hii ni kinaya kwamba mara nyingi huyu jamaa utamkuta na nini? Ana fimbo, lakini kuna wakati hii fimbo huwekwa. Kwa hiyo wewe ulikusudia kwa mara nyingi kasuku wako ufanya nini? Husema, lakini kuna wakati naye pia utakuwa amechoka, lazima afute naye pumzi sasa zote. Kwa hiyo mke wako bado, mimi ndo nikaona mke Imam Malik akamwambia Imam Shafi, wewe kuandia sasa hufai tena kuwa mwanafundi. Sasa itabidi na wewe sasa uweke halaka yako, kwa sababu istimbat, namna ulivyoifahamu hadithi wewe sivyo nilivyofahamu hadithi mimi. Kwa hiyo wewe wafaa kuwa mwalimu sasa. Kuanzia hapo akamruhusu sasa, haya, wewe ulikuwa umekuja hapa kwa ajili ya kusoma, sasa na wewe waweza kurudi kwenu ukasomesha, kwa sababu Imam Shafi si kwao Madina. Tena Imam Shafi ni mmoja katika maimamu ambaye kwamba amesumbukiwa na mama. Imam Shafi, maanake kuna wanawake wengine miskini waume zao wakifa na wao wana mimba, huwa hufikiria sijui mwanangu atakuwa vipi, sijui mtoto wangu. Sikiza, Imam Shafi hakuyewa na babake, Imam Maliki hakuyewa na babake. Imam Maliki amemuoa babake baada ya miaka 20. Imamu Malik mamake alipomuoa, alipoozeshwa babake Imam Malik hakumpenda, akatoka kwenda kusoma kwenda safari. Mama alijua kwamba mume hakunipenda mimi, lakini alimwambia wa asa an takrahu shay'an Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira. Waweza ukakitukia kitu lakini Mungu akakijalia ndani yake kina khairi kubwa sana. Wewe ukakitukia, baba sisikilize, akatoka kwenda ughaibuni miaka 20. Aliporudi Madina, akiingia msikitini akamwona kijana barobaro ameketi hutoa darasa. Fana alaik, kufa hakuna break. Angalia mtoto huyu anavyotoa vipande hapa, angalia mtoto anavyoangusha majauhar. Yaani Imam Malik yuatoa majauhar ya kisawa sawa, sijui ni mtoto wa nani huyu. Mashallah, kijana wa kisasa. Kumbe mwanawe hamuyui, miaka 20 amesafiri, aliata mimba tu yeye. Ameswali, akimaliza kuswali akawa huzungumza zungumza na watu pale. Imam Malik akatoka kenda zake kwao. Akia kule nyumbani, yeye amekuya nyumba yake aiua kokoko, amebisha. Imam Malik akafungua mlango, nani? Akamwambia mamako huko. Mbona huniuliza mamangu? Akamuuliza we nani mpaka uniulize mamangu? Akamtaia hii ni aya, nenda, akamwambia nenda akamwambie wa asa an takrahu shay'an, mpaka mwisho wa aya. Yule mama alipokuya Imam Malik akamwambia kuna mtu amegonga ameniulizia wewe. Nikamuuliza kwa nini waniuliza mamangu? Akanitajia hii ni aya. Akamwambia hoyo ni babako, aliondoka hapa kwandia wewe ni mimba, mimi nikamwambia aya kama hiyo. Angalia, hakuyewa na baba, alikuwa Imam Malik kwa usumbuko la nani? La mama. Al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani, kasikia wewe kuna tarika ya Abdul Qadir Jailani, amelelewa na mama yatima, alikuwa yatima, mamake akamtia senti wakati wao endao Maka kutafuta elimu. Wakati wao kulikuwa kuna majambazi kweli, kwa lugha yetu mashifta barabarani. Kwenye hii jaib, kwenye hii sehemu ya kufunga zifungo kwa ndani, akapasua akazitia senti kwa ndani, akamwambia ili wakitokea majambazi wasiue, manake watakusachi kwenye mifuko, hawatojua kama senti ziko kwenye sehemu kama hini. Kweli wakatokea majambazi wakawashika. Ye kijana mdogo sana akaulizwa, hey, wewe unazo senti? Eh, nazo. Ha, una senti? Eh, mimi nazo. Wewe watuyua sisi nani? Eh, na wayua nyinyi nani? Nyinyi majambazi. Sasa kuna mtu mwambie jambazi mimi nina senti? Wale wakaona ni dhihaka, wakamtukua mpaka kwa mkubwa. Akamwambia msikilize huyu mtoto maneno gani? Nyinyi mmemuuliza nini? Mmemuuliza unazo senti? Asema eh. Tukamuuliza watu yua sisi? Akatwambia eh, na wajua nyinyi nani? Nyinyi majambazi. Akamwambia kwa nini usitudanganye? Akasema mamangu niliposafiri alinambia, mwanangu, wewe uko na mimi hapa huneni urongo. Sasa uko na Mungu, mtunge Mungu popote uliopo, usiseme urongo mwanangu, popote mtunge Mola wako. Kwa hiyo mimi namuogopa Mola wangu, nimetukua ahadi mbele ya mamangu nitakuwa mkweli siku zote. Wale ikawa ni sababu ya kutubia. Akasema subhanallah, mtoto mdogo ameweza kumtunga Mola wake popote aliyopo, sisi twashindwa kumtunga Mola wetu. Wenda wapi? Asema mimi ndio Maka kutafuta elimu, na sisi tutakwenda na wewe. Kijana yeye bado ni kijana, watu wamemfuata na yeye, wametubia, walikuwa ndo majambazi wakubwa, barabara haipitiki, wakatubia kwa ajili ya ukweli. Kwa hiyo we mama usiwe na wasiwasi wala na kuogopa, sijui mtoto wangu utakuwa vipi, sijui vipi. Kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aongozao, yeye ndo atilia taufiki katika kila jambo. Si masala ya kuolewa na baba. Wengi wamelelewa na mababa hawakuwa, na wengi hawakuolewa kabisa, wakawa vijana wa kisawasawa. Nikitaka nikuelezee hapa itakuwa darasa zima. Ala kulli hal, nimependa tu kuelezea maimamu tofauti tofauti. Kwa hiyo jamhuri, ukisikia kilma wewe jamhurul ulama, maana kuna wengine wapenda sana jamhurul ulama, lakini hata ukamuulizia nini maana ya jamhuri ya wanazuoni, hayo jamhuri hawa ni wanne, wakizidi wawili, yani watatu wakaafikiana kwenye jambo, huambiwa jamhurul ulama wameafikiana kwa jambo hili lafaa au halifai. Sasa jamhurul ulama wasema kwamba kuhuisha usiku wa Idi, Idi mbili, Idi ya mfungo wa kwanza na Idi ya mfungo tatu, kuhuisha kwa ibada, sio kwa kusaga.
Maana sisi tukiambiwa kuhuisha yo la haya yeo, mwenye mongoka, mwenye kangeta, mwenye sijui la, hayo maina ya nsije nikataja sana, kwamba ustadhi humo wayayua yote. Mwenyezi Mungu asijalie tukayayua, na wayayua Mungu ajalie wasahau. Sasa kuhuisha kwa ibada usiku wa Idi mbili na lailatun nisfi min Shaaban, na usiku wa nusu ya Shaaban, yani mwezi 14 kupambaukia mwezi 15, ukauhuisha kwa ibada yoyote itakaokuitwa wewe ni ibada, ukaihuisha usiku kama hono. Kwa hiyo wanazuoni wa jamhurul ulama, jamhur yani wengi katika wanazuoni wamenena hili ni jambo zuri. Qala Ibn Nujaym. Ibn Nujaym huyu ni katika wanafunzi wakubwa wa Imam Abi Hanifa. Katika kitabu chake Al-Bahru Raiq juzu ya pili safha ya 56 asema wa minal mandubati, na katika mambo ambayo kwamba ni sunna, ihya'u layali al-ashr min Ramadhan, kuhuisha masiku 10 ya Ramadhani, yale masiku 10 ya mwisho. Sisi ni kinyume, sisi ni kinyume. Sisi huelezea siku zote kwamba ile kumi la awaluhu rahma, kumi la kwanza ni la rahma, na sisi hulirehemu mno lile kumi la kwanza, ukaona watu misikitini kwa wengi. Wa awsatuhu maghfira, na la kati ni kumi la msamaha, na sisi huanda kulisamehe. Wa akhiruhu itqun minan nar, na kumi la mwisho ni kuwatahuri na moto. Sisi huliata lile kumi haswa, kila mmoja kwa madukani, kila mmoja kwenye mashopping, kila mmoja kwa tukaliata. Badala sisi twende tukawatwe, sisi huliata lile kumi. Sasa atuambia moya katika mambo ambayo kwamba ni sunna, ihya'u ashri awakhir min Ramadhan, kuhuisha ile masiku 10. Na Mtume swalla sallam alikiketi itikafu yeye na wake zake msikitini, alikiketi yeye na wake zake, na nikinena wake zake yani wale wanawake ambao hawana hedhi. Mwenye hedhi hafai kuketi itikafu msikitini. Wa layali al-ashri Dhulhijja, na masiku 10 ya Dhulhijja, masiku 9 haya ya Dhulhijja ni sunna pia kuyahuisha masiku yake. Wa lailatal idaini, na masiku mawili ya idi ya mfungo kwanza na idi ya mfungo tatu. Wa lailatun nisfi min Shaaban, na lailatun nisf katika mwezi wa Shaaban. Kama waradat bihi alahadithu, kama namna zilivyokuja hadithi tofauti tofauti. Wa dhakaraha fi targhibi wa tarhibi mufassala, kisha akatwambia wal muradu bi ihya'i llaili qiyamuhu, ni wewe usiku kama ule uangalie ni ibada gani ya kusoma Qur'ani, ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ya kuleta istighfari, ya kuleta swala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chagua wewe ibada gani utaifanya, angalau hunu usiku utakuwa umeuhuisha. Wengine watuambia uchache wake angalau uswaliisha kwa jamaa na uinuke kabla ya alfajiri kwa saa, umtaje Mwenyezi Mungu mpaka uswali alfajiri, uchache hunu usiku kama ule. Kadhalika imekuya katika Durar al-Hukam, kitabu cha Mulla Khasru, katika madhhabu ya Abi Hanifa pia, wa min almandubati ihya'u layali al-ashr al-akhir min Ramadhan wa laylat al-eidain wa layali ashr dhul-hijja wa laylat an-nisf min Sha'ban. Kadhalika imekuja katika Sharhul Haskafi juzu ya pili safha ya 25 atwambia wa ihya'u lailatul idaini wa nisfu, kuhuisha usiku wa idi mbili na nisfu min Shaaban na ashrul akhir min Ramadhan wal awwal min dhil hajj wa yakunu bikulli ibada ta'ummu al-layl au aktharahu, imma usiku wote au usiku mwingi wewe uhuishe kwa ibada. Kadhalika katika Hashiyatu Ibn Abidina asema matlab fi ihya'i layali al-eidain wan nisf wa ashru al-hajj wa Ramadhan.
Kwamba yatakikana kuhuisha usiku wa Idi na usiku wa nisfu min Shaaban, kadhalika na usiku wa makumi ya mwisho katika Ramadhani. Tuingie katika Imam Malik kwa sababu unaona wakati wenda sana. Katika Malikia, madhhabu Imam Malik, fil Madkhal Ibn al-Hajj, kitabu hichi chaitwa Al-Madkhal cha Ibn al-Hajj, juzu ya kwanza safha ya 232, aelezea namna hii: faslun wa yanbaghi lilhaji an yuhyi lailatal Eid bisala, ule anayehiji ahuishe, yani mahujaji. Waqad kana Abdullah bin Umar yaqumu tilka al-laila kulliha wa kadhalika ghayruhu. Kisha aelezea waqad istahabba al-ulamau dhalika fi jami'i al-aqtar lima warada fi al-hadithi, wamesunisha wanazuoni wote kuhuisha usiku wa Idi. Hadithi iliyokuya man ahya lailatal Eid ahya Allahu qalbahu yawma tamutu alqulubi, hii yaelezea katika usiku wa Idi. Ama katika kitabu katika Mawahibil Jalil, hadithi ambayo kwamba ameipokea Tabrani an Ubada bin Samit asema man ahya lailatal fitri wa lailatal adha lam yamut qalbahu yawma tamutu alqulub. Wajua siku ya kiyama kuna nyoyo zitakufa kwa sababu zilikuwa zimekufa hapa. Moyo wowote ambao kwamba haukuhuika kwa dhikrullah, na siku ya kiyama utakuwa umekufa. Wowote ambao haukuishi hapa kwa dhikrullah, na siku ya kiyama utakuwa umekufa. Sasa moja katika sababu ya kuwa moyo wako utakuwa haukufa, yani haukufa, tukikusudia kufa, maana yake waweza kuniambia sasa watu si wamefufuliwa, kuna kufa gani? Kufa kwenyewe ni kufa kwamba wewe hutambulikani kama ni watu wa duniani, ni watu wa peponi, ni watu wa peponi. Utakuwa umekufa, hutambulikani kuwa ni watu wa peponi, ni kuwa moyo wako ulikuwa hapa duniani umekufa kwa mambo ya peponi. Sasa moja katika ya kuhuisha mambo ya peponi ni kuhuisha haya masiku ambayo kwamba Mtume swalla sallam aliwahi kumuhusia Sayyidina Ali na akamwambia, ya Ali, jua mwenye kuhuisha usiku wa Idi mbili na mwenye kuhuisha Lailatun Nisfi min Shaaban na mwenye kuhuisha usiku wa kwanza katika Rajab na mwenye kuhuisha Lailatut Tarwiya, basi Mwenyezi Mungu haufishi moyo wake siku ambayo kwamba nyoyo zitakuwa zimekufa. Lailatut Tarwiya ni ule mwezi wa nane, mwezi nane kupamba ukiwa mwezi wa tisia, siku ile watu kutaka kwenda Arafa, siku ile ni sunna pia kuhuisha. Kadhalika watuambia kwamba ni sunna kuhuisha huu usiku bidhikrillahi taala, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasalah, na kufanya ibada, wa ghairiha min at-taati, na ibada aina nyingineyo zozote, kusoma Qur'ani kwa ajuaye kusoma Qur'ani, kuleta istighfari kwa asojua kusoma Qur'ani. Manake katika dhikri hakuna dhikri bora kama kusoma Qur'ani, sababu Qur'ani yenyewe ni dhikri. Qur'ani yenyewe ni nini? Ni dhikri, ila zile dhikri ambazo kwamba zimepokewa. Mathalan baada ya swala, mtu ukimaliza kuswali tumeshika mswahafu nene, tumeambiwa Qur'ani ni dhikri. La, zile dhikri baada ya swala ni bora kuliko kusoma Qur'ani. Lakini ule mwenye kukaa akawa la ilaha illallah, la ilaha illallah, na ule atakayekushika Qur'ani, ni bora kuliko atakayekuwa yeye leta dhikri. Kadhalika katika Hashiyatu Dasuqi asema wanudiba ihya'u lailatihi, ni sunna kuhuisha lailatun nisfu min Sha'ban, liqawlihi alayhi salatu wasalam, man ahya lailatal Eid wa lailatan nisfi min Sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutu alqulub. Hii ni katika madhhabu ya Imam Malik. Tuingie katika madhhabu ya Imam Shafi. Fil Ummi, katika kitabu chake mwenyewe Imam Shafi asema akhbarana Rabi'u qala akhbarana Shafi'u qala akhbarana Ibrahim bin Muhammad qala ra'aytu mashyakhata min khiyari ahli al-Madina Yadhharuna ala masjidi nabii sallallahu alayhi wasallam lailatal idi fayad'una wa yadhkuruna Allaha hatta tamdhi sa'a min al-layl. Wa balaghana anna ibna Umar kana yuhyi lailata jam'in wa lailata jum'in hiya wa lailata jam'in hiya lailatul idi lianna sabihatuha an-nahr. Wa ana astahibu kullu ma hakaitu fi hadhihi al-layali min ghairi an yakuna fardhan. Imam Shafi anena na mimi napendekeza, lakini isiwe ni lazima, isiwe ni masala ya kulazimishana, ni masala ya kupendekezana, isiwe ni masala ya kulazimishana. Atakaye afanye, asotaka asilazimishwe. Kadhalika wa fil bid'i wal hawadith li Ibn Abi Shama atwambia, qala al-Imam Ibn Salah fi fatwa lahu wa amma laylatu an-nisfi min Sha'ban falaha fadilatun wa ihya'uha bil ibada mustahabbun walakin ala al-infirad min ghairi jamaa. Anena kwamba kuhuisha usiku wa nisfu min Sha'ban una fadhila kubwa, lakini iwe ni kwa kila mmoja kivyake vyake, sio mukusanyikane msikitini muwe mwaleta dua kwa pamoja, sijui nini kwa pamoja. Yeye asema bora ni namna hiyo. Wa fil majmu'i lilimam an-Nawawi, majmu'i ya Imam Nawawi, qala ashabuna yustahabbu ihya lailatal eidaini bi salatin au ghayriha min at-ta'a. Wahtaja lahu ashabuna bihadithi Abi Umama, kama ile hadithi tuliyoelezea, man ahya lailatal eid lam yamut qalbuhu yawma tamutu alqulub. Wa fi rawdati at-talibina, na katika rawdati at-talibina asema pia ni wayustahabu istihbaban mutaakida, ni imependekezwa kupendekezwa kulikokotezwa ihya'u lailatay al-eid bil ibada. Qultu wa tahsulu fadilatu al-ihya bimu'dham al-layli wa qila tuhsalu bi sa'atin. وقد نقل الشافعي رحمة الله في الأم عن جماعة من خيار أهل المدينة ما يؤيده. Hawa wako katika kuelezea usiku wa Idi, lakini asema qala Shafi'i rahmatullahi alayhi wa balaghana anna ad-du'a. Imam Shafi'i aelezea haiko katika Rawdatu Talibina juzu ya pili sahifa ya 75, yustahabu ni sunna fi khamsi layali, katika masiku matano, Lailatul Jum'a wal Idaini wa awwalu Rajabin wa nisfi Sha'ban. Yani haya ni masiku ambayo kwamba dua hujibiwa, ila usiku wa Ijumaa si uzuri kuuhusisha Ijumaa peke yake, si uzuri, yataka uwe na usiku mwingine, yani wewe wasimama siku hini na siku hini, lakini kuuhusisha Juma peke yake si uzuri, imekatazwa, ni makosa, haifai. Twende katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, anena fi fatwa al-Kubra li Ibn Taymiyyah, kitabu cha fatwa cha Ibn Taymiyyah juzu ya pili sahifa ya 262, na katika Majmu'i al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah pia juzu ya 23 sahifa ya 131, masala fi salati nisfi Sha'ban. Anena Ibn Taymiyyah aliulizwa katika hukumu ya wenye kuswali swala ya nisfu min Sha'ban, yani ule usiku wa nisfu min Sha'ban mtu akainuka kufanya swala, yafaa au haifai? Sikiza jawabu. Idha salla al-insanu laylatan nisfi wahdahu au fi jamaa khasa kama kana yaf'alu tawaifun min as-salaf, ikiwa mtu ataswali peke yake au ataswali jamaa, watakusanyika waswali jamaa kama namna walivyokuwa wakifanya tawaifu min as-salaf, taifa katika watu walotangulia. Salaf ni kila alokutangulia hufaa kuitwa salaf, khalaf ni walokuja baada yao. Fahuwa ahsan, akifanya hilo ni bora. Si mimi nielezalo, ni Ibn Taymiyyah. Sijui wewe utamkoti vipi sasa. Akaangalie katika Al-Fatawa Al-Kubra juzu ya pili safha ya 262, na katika majmui ya fatawa ya Ibn Taymiyyah juzu ya 23 safha ya 131, anena akiswali ni bora.
Wa amma alijtimau fi lmasajidi ala salatin muqaddara, ama kukusanyika, na hili halipo, hakuna nisfu katika nisfu Shaabani watu hukusanyika katika msikiti wakaswali ala miati rakaa, rakaa 100. Siyawahi kuliona sisi, kama kuna mtu kwetu amewahi kulisikia hili nisfu Shaabani kwamba watu hukusanyikana msikitini wakaswali rakaa 100. Ikiwa liko ni huko kwingine, huku kwetu alhamdulillah hili haliko. Lakini asema masala ikiwa ni watu tu watakusanyikana walete dua wamuombe Mwenyezi Mungu, haina neno. Ama kuhusisha kuswali rakaa 100 biqiraati 1000 qul huwallahu ahad daiman fahadha bid'a lam yastahibaha ahadun min al-aimma. Wakifanya hili na ati watakuwa wasoma qul huwallahu 1000 kwa pamoja, hili ni bid'a, hakuna alolifanya, hakuna alolizungumza katika wanazuoni kwamba fanyeni hili. Na sisi pia tumwambia Ibn Taymiyyah, sisi pia hatufanyi hilo. Sisi huhuisha ule usiku wa Lailatul min nisfu min Shaaban, tukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas sasa tuje masala, bado kuna Ibn Rajab al-Hanbali pia aelezea masala kama haya, lakini tutosheke na huyu Ibn Taymiyyah, manake wengi wenye matatizo huwa ni wafuasi wa Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo ukisha kunena Ibn Taymiyyah ushamfunga mtu mdomo. Sasa pengine mtu aweza kuuliza swala, mbona hufunga baada ya nisfu min Shaaban? Ewa, jawabu ni kuwa tulokatazwa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha ntasafa Shaabanu fala tasumu. Shaabani ikisha kupita nusu, sisi hufunga 15, 15 imepita, 15 imepita. Mtume amenena Shaabani ikifika nusu musifunge baada yake, yani ikishapita nusu 15, maana yake kuanzia lini usifunge? 16. Yoyote ule ambaye hana kaida ya kufunga hafai kuanza kufunga baada ya 15, hafai. Akifunga saumu haiswihi na madhambi hupata. Afaao ni ule mwenye ada ya kufunga Hamisi na Ijumaa, au aanze kufunga kuanzia 15 aendelee. Akiata hafai tena kuendelea. Hakuna kutia practice baada ya 15. Sema ngoja nianze mazoezi nitakupima mai. Pima kuanzia sasa. Hayo mai yapime sasa. Baada ya nusu kufunga sunna, kama wadaiwa, hey, funga mpaka mwezi uonekane. Anayedaiwa hii hadithi haingii. Hadithi hii ni kwa wale watakao kufunga sunna. Mtu ataka kuanza kufunga sunna baada ya intasafa Shaaban, yani Shaaban kamala 15 yawman, huwa yuridu an yabdaa au an yashraa fi siyam baada 15, yani fi 16. Wewe wataka kufunga kuanzia mwezi 16, nini? Ni sunna. Mimi nitakuanza kufunga sunna, lakini wataka kuanza lini? Mwezi 16. Haifai, haifai. Inaofaa ni kwa ule ambaye kwamba amezoea na kaida ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, huyu ataendelea. Au ana deni adaiwa, au ana nadhiri aliyeka, sawa, hii ni saumu ya lazima, lakini saumu ya sunna haifai. Kuna faida gani katika hunu usiku wa nisfu min Shaaban? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ikiwa ule usiku wa nisfu min Shaaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutajali kwa waja wake kwa maghfira. Yani siku ile hutoka ofa ya msamaha. Siku na ile sisi unena walillahi almathalul ala, msamaha wa raisi, si ndio? Kila rais akiingia siku kuna msamaha. Basi na ule usiku wa Shaabani kuna msamaha Mwenyezi Mungu hutoa kuwapa waja wake. Kila alofanya madhambi siku ile kuna ofa upewa ya misamaha. Subhanallah. Lakini kuna watu hawapati msamaha kabisa kabisa. Mtume swalla sallam atuambia illa mushrikun, ila yule ambaye kwamba mwenye kumshirikisha uko katika shirki, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa shirki aina yoyote. Shirki ni antajala lillahi nidda, umjalie Mwenyezi Mungu ana mwenzake.
Katika vitendo, katika sifa, katika jambo lolote. Huyu yuwafanya kama afanyavyo Mwenyezi Mungu, huyu yuwataka kama atakavyo Mwenyezi Mungu, huyu yuwasikitikia kama asikitikiavyo Mwenyezi Mungu. Haifai, huyu hapati msamaha. Wa mudminu khamrin, we mlevi sikiza, si mlevi tu, we mvutaji bangi, we mwenye kuvuta vibugizi, sijui mwenye kula nini na nini, pia hupati msamaha. Mudmin, idman yani ni kufuza, kuendelea katika kutumia madrugs. La haula wala quwwata illa billah. Kadhalika wa mushahin, subhanallah, na waloteta. Sijui nyumba gani itaingia maghfira haya. Maana yeo mtu akikwambia bwana, hela nionesha na mimi nyumba aloteta, wengi ya nyumba yoyote hukosi. Nasallallahu salama wa afia. Ingia nyumba yoyote, hakuna flati utaiona ila kuna waloteta ndani yake. Yani Mwenyezi Mungu atamani ateremshe rahma kwa ile flati, lakini kuna watesi ndani. Watesi ni utesi ni ukorofi jamanini, ni ukorofi kwa wao na ni ukorofi kwa majirani. Mushahin, watu alladhi fi qulubihim shahna, wana ugomvi na wenzao. Haifai kuteta. Kuteta ni kitu kibaya. Wayua wewe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia watu watatu swala zao hazinyanyuliwi yula kitu hata shubiri moya. Hii shubiri hazini, sio sakafuni, hata hapa hazifiki. Mtu wa kwanza akanena rajulun amma qaum wa hum lahu karihun, imamu anayeswalisha watu na watu hawampendi. Sipende kuswalisha watu kiwa hawakupendi, la tuhibbu al-imamata. Rajulun amma qaum wa hum lahu karihun, imamu huswalisha watu na watu wamemshikia pua, yani ana mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Sio hawakupendi, sababu ya kuwa hawakupendi hatumpendi tu, sababu basi tu hatumpendi. Una mambo ambayo ima hurefusha sana swala, au mlevi, mraibu, mzinzi, hula riba. Watu hawakupendi, kwa hiyo na wewe umeshika. Manake siku hizi misikiti si ya Mungu, misikiti ya watu. Ule mtu atakiwaona watu na mwenye msikiti ndo atakayeswalisha, hata kama hafai. Mimi ndo mmemweka huyu imamu, hafai huyu, mimi msikiti wenu kajengeni wenu. La haula wala. Kisha wewe nena ukiambiwa wa anna almasajida lillah, utaifasiria hakika misikiti ni yetu. Shati ufasiria usinene ya Mungu. Shati ukubali aya hii ni ukifasiri wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni yetu, sinene ni ya Mungu. Maana kama ya Mungu basi hata endeshwe kwa kimambo kimipangilio ya Mungu. Yo misikiti mingi haiendeshwi kipangilio ya Mungu. Maimamu wengi hawafai kuwa maimamu, lakini nena ila uangalie na wewe utakatazwa kwa kuswali. Lakini pia tuweni afadhali, wal fitnatu ashaddu min alqatl. Usiende ukaleta mahala wewe imamu bwana ufai. Afadhali usiete ugomvi, mwate mwenyewe ile imamu atatukua jukumu. Usione ingia hapa yamekwisha hapo hapo, yeye ni majukumu ameyatukua mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni rubani, ametukua jukumu kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa hafai na yeye huingia kinguvu nguvu, atakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wa kwanza imamu. Wa pili, mwanamke alolala na mume wake amemkasirikia. Yaani mwanamke alomuudhi mumewe bila sababu. Sababu pengine mume ameoa tu. Maana huku hili la kuoa mke wa pili akhi. Hakuna mwanamke ati kwambia wanawake hunena tu. Ati nyie hamwezi uadilifu. Mwambie mimi niko tayari kufanya uadilifu. Hela kubali, nenda kaniposee, subutu. Hakuna mwanamke akubali hiyo. Hakuna. Usisikie. Huwa amekosea budi. Amekosea budi. Wewe angalia Ummu Salama alimwambia Mtume, mimi najua wewe utaoa tena. Kama watakuoa kuna binti yangu huyu muoe kabisa. Iwe mimi na binti yangu. He? Yani yeye na binti yake. Hawakubali. Wanawake hawakubali kabisa. Sasa mwanamke akamkasirikia mume bila ya sababu ya msingi, Mume akawa ana hasira na yeye, basi huyu swala zake mbure, swala za bure hazina maana. Watatu hawa ndio wengi. Warajulani mutakhasimani, watu wawili wameteta. Aloteta swala zao hazitakabaliwi, huipiga na makanda tu. Tahadhari, usitete na mwandani wako. Tena mwingine ukwambia mimi na wewe hata peponi tusionane, basi musiingie, manake hakuna uwezo wa kuingia peponi ukanena mimi sitaki kumuona fulani. Hakuna. Kiwa wewe hutaki kuonana naye peponi, mwambie afadhali mimi niingie motoni. Kama wewe utaingia peponi, mimi niko motoni. Sasa nenda. Kuna moto afadhali? Hele ingia hapa hapa mwanzo, jaribu angalie. Afadhali wewe unena tu. Maana watu wengine rahisi kunena afadhali niingie motoni, lile jiko nataka tia mkono tu usiingie wewe. Jaribu ela uangalie. Wewe unena wewe, wauyua moto au wasikia? Kwa hiyo huyu ambaye kwamba ameteta swala zake zote uswali ni kazi ya bure. Na siku ya nisfu min Shaaban hapati msamaha. Subhanallah. Ofa, wewe upati. Jamanini, tupataneni. Tupataneni. Wengine kumwambia mwendani wake hata janaiza yangu usiione. La ilaha illallah Muhammad. Kwa lipi? Kwa lipi? Wallahi usikitisha. Haya ndio maradhi yameenea sasa. Hakuna maradhi ambayo kwamba yamezidi, hakuna. Manake ni tabu kupata familia haina utesi. Waweza kukuta familia haina sukari, lakini huwezi kukuta familia haina utesi. Siyui mimi, lakini nilivyoona wengi, yani familia nzima kuanzia babu mpaka wale wajukuu wa mwisho, kwamba hakuna hata wawili wamefungiana midomo, nadir. Sasa we twende na uovu wengi kwa kunena wendani wao, wale lazima watete. Kwani wewe uliambiwa hutoteta nani? La tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi llahu wayabtalika, usidhihirishe furaha kwa tatizo lilompata mwendani wako. Usimumnene mwendani wako, ale ndo kazi yao, wala usimwaibishe mwendani wako. Haswa mambo mawili hayo, usimwaibishe mwendani wako, usimwaibishe mwendani wako. Haya mambo mawili huisi walokuimba walinena, duniani mtu haishi kuumbwa. Usimwaibishe mwendani wako kwa uhanithi. Kule ushoga kazi yao, hakuna walioandikiwa ushoga kazi yao. Usimwaibishe mtu madamu uko duniani huyui wewe. He, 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 he. Wengi waliwataja wendani wao, tumeona na kwao wamekuwa sasa yao he, kumeshika bendera na sallallahu salama wa taala afya. Simwaibishe mwendani wao. Na watoto wa zinaa wale kuzawa na haramu kazi yao. Haiye. Usimwaibishe. Sayyidina Ali anena, mimi naogopa kumwaibisha mwanamke kwa mimba ya zinaa, Mungu asiye akanionda mimi kesho kaonekana na mimi nimebeba mimba zinaa. Mwanamume angalia adab ma Allah. Mwanamke, mi mwanamume, haiyatokea katika maumbile kusikia mwanamume rajulun hamil, lakini mimi akhsha akhafu min Allah, mimi naogopa kwa Mwenyezi Mungu kumwaibisha mwanamke kwa mimba ya zinaa, ili Mwenyezi Mungu asiye akanionda mimi na mimi nikapata nikabeba mimba. Sio yeye naye akazaa, akabeba yeye mimba. La, angalia adab ma Allah. Utesi jamanini ni kitu kibaya, hukukosesha maghfira sehemu nyingi. Usiku wa mwanzo wa Ramadhani Mwenyezi Mungu samehe watu walioteta hawapati msamaha. Lailatun nisfu min Shaaban Mwenyezi Mungu samehe watu, wewe upati msamaha. Utapata lini msamaha wewe? Utapata lini msamaha? Rudi kwa Mola wako, usigombane, usitete, mwambie mloteta na yeye basi tosha, kafaa, yatosha. Mpaka lini? Mpaka uzikwe? Kisha wewe watamani kunena ndo tupatane, ya wapi? Uje tena uwafanyulie, siku zote nilikuwa natamani nije nionane, mpigie simu. Wa khairuhuma man yabda'u akhahu bisalam. Ya salam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La yahillu lirajulin an yahjura akhahu, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layali yaltaqi hadha fayaridhu an hadha wa ya'ridhu anha. Hey, si sawa. Umepewa nafasi masiku matatu, sawa, kasirika binadamu.
Kasirika siku tatu, tosha siku tatu, haikutoshi tu wewe? Una hasira gani wewe? Nyi hamjui alivyoniudhi. Wewe mwenyewe tu shetani amekupanda kitwani, kwani akuudhi atakavyokuudhi, samehe. Utakosa nini wewe kwa Mwenyezi Mungu? Wala afina anin nas, wako wapi? Walkadhimina alghaidha wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Samehe tena, ukisamehe tengeza, sio sema nimekusamehe lakini mimi na wewe pamba na moto. La haula, wewe huyakamilisha msamaha. Walkadhimina alghaidha, fita hasira. Wala afina anin nas, na wenye kusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin, penda anaosamehe afanye uzuri, mwalike, msamehe na mwalike. Halala, nimenikosea, nimestahimili, nimemsamehe, kisha nani mwalike? Ah, hilo siwezi mimi. Basi bado yakamilisha aya, kamilisha aya. Kwa mtakosa nini? Ah, watu watanisema sema la la, msikwambia ule hawezi mpaka hata watu wanene, we mtunge Allah. Matatizo tulionayo sisi binadamu hutungana sisi, huogopa kusemwa, watu watanena, watu watanifanya hivi. Kwa hiyo hunu usiku ni usiku muhimu. Mwenyezi Mungu hugawanya maghfira. Wajua maana kugawanya maghfira? Husamehewa watu bila ya kuomba msamaha, lakini hawa watu hata kuomba msamaha hawapati. Ikiwa wavuta drugs atana nayo, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir, tosha, shika break basi, kafaa kafaa, mpaka lini? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Sisi insha Allah taala, ule usiku wa Jumanne huwa tuna darasa, lakini mara hii kwa kuwa Lailatun Nisfu min Shaaban tutakusanyika hapa tuyafanye tuliyoyazoea kuyafanya. Mwenyezi Mungu atutakabalie, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.